Karibu kwenye Fashion Fact kupitia YouTube channel yetu ambayo ni @CloudsMedia. Nafasi yako ya kuweza kupata info zote zinazoendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion, muda wake ndio huu, na siku ya leo nitatoa facts ambazo zinafanya mara nyingi tuonekane vihoja, yaani vitu ambavyo tumeviweka akilini kwa kuamini ya kwamba ndivyo tunavyotakiwa kufanya when it comes to fashion, kumbe tuko wrong. So don't go nowhere, kaa na mimi ili uweze kujifunza tip moja baada ya nyingine. Moja kati ya kitu ambacho mara nyingi waume za watu huwa wanavyo, tuseme watu ambao wameoa au watu ambao wanaishi na wenza wao, ni kwamba ya kuamini ya kwamba mke ndio anatakiwa kupanga nguo za kuvaa. Hii ni wrong tena, huu unaonyesha ni namna gani wewe kijana au mwanakaka, mwanadada ambaye umekuwa mvivu wa namna ya kukubali au kuruhusu mkeo akupangie nguo za kuvaa. Nguo ya kuvaa unatakiwa kuipanga wewe mwenyewe na sio mkeo. Hivyo wakati mwingine huenda akakupangia nguo vibaya, kwa sababu sio wanawake wote wanajua namna ya kuwavalisha vizuri waume zao au maboyfriend zao. Hivyo kwa wewe ambaye unasubiri mkeo akupangie nguo, kumbuka kwamba kwenye fashion unakosea, hutakiwi kupangiwa nguo na mkeo. Nguo unatakiwa kupanga mwenyewe na kujua unataka kuvaa nguo gani, lakini si mkeo kujua wewe unatakiwa kuvaa nguo gani. Jambo jingine ambalo watu wengi wanalo ni kuamini ya kwamba kila nguo yeye anapendeza. Hapana, huenda hii mentality iko sana kwa wanafunzi au tuseme kwa watu ambao wako kwenye umri wa teenager, anazungumzia miaka 16, 17, 18, wana hii mentality ya kwamba nguo yoyote yeye anavaa kwa kuamini ya kwamba wanakuwa na damu ya nguo. Nikwambie tu ya kwamba mentality hiyo hauko sawa ukiwa unawaza namna hiyo, yani kwamba kila nguo wewe kwako inakuvaa, unavaa na unapendeza. Hapana, angalia nguo ambayo kwako itakuwa ni nzuri na ndio hiyo uivae, lakini sio kila nguo kuvaa, kwani sio nguo zote zimetengenezwa kwa ajili ya wewe kuvaa. Jambo jingine ni kuamini ya kwamba unatakiwa kununua kila kitu kwa wakati mmoja. Hapana, unakosea, hutakiwi kununua kila kitu kwa wakati mmoja, kwa sababu mwili wa mwanadamu unakuwa, na tuache ile fikra ya kwamba nguo haiozi, nguo haiharibiki, sio kama chakula. Sawa, nguo sio kama chakula, haiozi, lakini kumbuka ya kwamba mwili wako kuna muda utanenepa na kuna muda utapungua, yani kuna muda utatanuka na kuna muda utasinyaa. Hivyo hakikisha unanunua nguo kutokana na muda ambao huko wewe kwa wakati huo, kutokana na bodi yako, lakini sio kununua nguo na kuziweka ndani kwa kuamini ya kwamba utazivaa hata wakati mwingine wa mbeleni. Hapana, mwili huo unakuja na kuondoka. So unaweza kununua sasa hivi kakutosha, then mbeleni sikutoshe na ukawa haujafanya faida yote ya kununua ile nguo. Ni bora hiyo hela kwa wakati ule ungefanyia kitu kingine cha maana zaidi. Hakuna kitu ambacho tunakipenda watu wengi kama kusikia kwamba nguo ziko kwenye sale. Sawa, hiyo ni tricky kwa wafanyabiashara, lakini sio lazima kwa sababu nguo iko kwenye sale na wewe kanunua, kwa sababu mara nyingi ukiangalia watu ambao wanaenda kununua nguo ambazo ziko kwenye sale huwa wananunua maronya ronya, yaani kwa sababu amekosa nguo ambayo anaitaka, hivyo inambidi anunue nguo ya aina yoyote ili mradi tu sale simpite. Hivyo naomba nikwambie ya kwamba sio lazima ununue nguo ambazo ziko kwenye sale kama haujazipenda. Kama hujapenda nguo ambayo iko kwenye sale, achana nayo na kisha tafuta nguo nyingine mbadala yake. Na sio ununue nguo kwa sababu ni bei rahisi. Hapana, tusipende kupenda hizi sale ambazo zinaendelea mara nyingi. Badala yake tukae na kuangalia tunachukua kile kitu ambacho tunakitaka, na sio kununua nguo ambayo iko kwenye sale na mwisho wa siku kivaa unaonekana kihoja mbele za watu. Kitu kingine ambacho nataka nikukumbushe ni ya kwamba ya kuamini nguo nzuri basi lazima iwe bei ya ghali. Hapana, nguo nzuri haitegemei na bei. Hivyo kwa wewe ambaye unaamini ya kwamba ili upate kitu kizuri, upate kitu OG, basi lazima ununue kitu expensive. No, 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 you are wrong. Ili upate kitu kizuri basi hakikisha unapata kile kitu ambacho kina ubora ule unaotaka kwa kukishika au kukitazama au kukikagua, lakini sio kutokana na bei ambayo inauzwa. Nguo zingine zinauzwa bei rahisi tu, lakini material yake ni hatari kinoma noma. Hivyo kwa wewe ambaye unafikiria kwamba unapata nguo nzuri ukiwa na hela, you are wrong. Unaweza kupata nguo nzuri hata kwa bei yako ya chini ya kawaida. Unaweza kupata nguo kali na ukatokelezea kinoma noma. Moja kati ya fashion ambayo sasa hivi ina trend sana ni watu kuvaa sandals na socks. Sawa, tunajua ndo kitu ambacho sasa hivi kila mtu anakifanya, na usipovaa sandals na socks kuna wakati tunaonekana kama vile ya sawa, lakini when it comes to fashion, kuvaa sandals na socks ni vitu ambavyo kama kuna sehemu unafanya mkwamo, kwani socks zimetengenezwa kwa ajili ya kuvalia viatu, yes, na sandals zimetengenezwa kwa ajili ya mguu kupumua, kwani unapovalia sandals, socks, unafanya miguu yako ishindwe kupumua, hewa ishindwe kuingia, na kusiwe na maana ya sandals, kwani sandals ni mbadala wa viatu. Yani sandals zimeletwa kwa mantiki ya kukusaidia wewe ambaye unavaa viatu, let's say Monday to Friday, basi ikifika Saturday uweze kuvaa sandals ili miguu iweze kupumua. Lakini unapoivalia sandals na socks unakuwa unakosea na hautendei haki mguu wako.
Ni wakati wa Don't Do It. Yes, ni nafasi nyingine ya kukumbusha wewe ni kitu gani ambacho utakiwa kufanya when it comes to fashion. Na siku ya leo nitazungumza na washikaji zangu, my brothers, ma uncles, mababa, ni namna gani ambapo wao huwa wanaenda wrong, especially kwenye upande wa kuchagua nguo. Kwa hiyo ambaye unanunua jinsi yako, basi hakikisha jinsi yako huinunui ambayo nyuma ina machatachata. Swali la kujiuliza tu, why chata chata zikae nyuma? Unataka kumuonyesha nini mtu nyuma yako? Kwa wewe mkaka ambaye unajiheshimu na unajua nini maana ya fashion, basi hakikisha ununui suruali ambazo nyuma, mifuko ya nyuma nazungumzia, inakuwa na mabling bling, yale madude ya kuwakawaka, lese inakuwa na machata manini. No, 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 no. Usimfanye mtu aka concentrate nyuma yako, yani hilo sio jambo zuri na alileti maana. So kwa wewe ambaye unapenda jeans, basi hakikisha unanunua jeans ambazo kwenye mifuko yake, mifuko ya nyuma naizungumzia, inakuwa haina machatachata ili kuepusha attention ya watu kukuangalia nyuma pindi utakapopita. Asante kwa time yako toka tumeanza kwenye Fashion Fact mpaka sasa hivi ambapo nafunga vilago vyangu. Nikushukuru sana kwa wewe kwa kutazama Yes Fashion Fact kupitia YouTube channel yetu ambayo ni @CloudsMedia. Pia asante za kutosha kwa GSM Home waliopo hapa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere kwa kuhakikisha location yangu inakuwa ya kizazi kinoma noma. Pia asante za kutosha kwa The Classic, namzungumzia Amos, kwa kuhakikisha muonekano wangu unakuwa fresh kinoma noma. Kwa hiyo ambaye unataka nguo kali, suti, kaunda suti na vitu kama hivyo, basi mfollow kupitia Instagram page yake ambayo ni amos_d_classic, kisha uweze kumwambia what you want, kisha akakupatia wewe kile ambacho unakihitaji. Pia asante za kutosha kwa director wangu anaitwa Fadhili aka Black Mamba. Pia unaweza kumfollow kupitia page yake ambayo ni Fadhili Tenson, naye atasema na wewe, utamwambia pale, bwana Fadhili, mimi nataka hiki. Kwa hiyo ambao unapenda kamera na nini, jamaa ndio hapa nimekupatia fursa. Mimi na wewe tutakutana tena next time, same place and same time. Remember to take care of yourself.